Catholic Television in Africa.
Pacistv.
Habari wapenzi wasikilizaji wa Pacistv, karibuni sana katika habari za kimataifa na za taifa kabisa, ambapo kwanza tusikie muhtasari wake. Kigali, mkutano wa kimataifa wa waandishi wa kanisa Katoliki duniani umeanza tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2026. Tukiwa Kigali bado, mamlaka ya chakula ya dawa ya Rwanda FDA imefunga viwanda vingine 101 vinavyozalisha vinywaji vya kilevi. Tukiwa Rwanda bado, Rwanda, Sudani ya Kusini, walinda amani wa Rwanda wanaohudumu chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini kwa kushirikiana na wenzao wametoa huduma za afya. Nigeria, watu wenye silaha wameua watu 12 na kuwateka nyara wanawake na watoto, ambapo katika shambulio lililofanyika usiku dhidi ya kijiji kilichoko katika jimbo la Sokoto kaskazini magharibi mwa Nigeria. Urusi imetangaza kuwa watu saba wakiwemo watoto watatu wameuawa baada ya ndege isiyo na rubani kutoka Ukraine kuanguka kwenye ufuke unaotumiwa kwa shughuli za utalii kusini mwa Urusi. Karibuni sana katika habari kamili mnazofikiwa au kuambiwa na Naiba Lewini, mtangazaji wa Pacistv. Tukianzia huku Rwanda, napenda niwaambie Kigali, mkutano wa kimataifa wa waandishi wa kanisa Katoliki duniani umeanza jana tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2026, ambapo mkutano huu unafanyika pale katika hoteli ya Sainte Famille mjini Kigali. Unaweza kufuatilia kwa yani moja kwa moja kupitia Pacistv na pia kupitia mitandao yote ya Pacistv. Akifungua mkutano huu wa dunia ya Signs mwaka 2026, askofu mkuu wa jimbo la Kigali Kardinali Antoine Kambanda amesema kuwa kupitia vyombo vya habari vya kanisa Katoliki nchini Rwanda ikiwemo Pacistv, Kinyamateka na Radio Maria Rwanda, katika Katoliki nchini Rwanda imefanikiwa kuwaletea watu habari mbalimbali na pia kuwafikia kwa njia ya elimu na uinjilishaji, jambo ambalo limechangia kuimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa Wanyarwanda kabisa. Na mkutano huu unaendelea kujadili mada ya umoja na mshikamano. Rwanda inajivunia ushirikiano wake wa kanisa Katoliki nchini Rwanda katika kuleta amani, mshikamano na upendo pamoja na kuweka misingi mizuri ya maendeleo. Katika historia ya Rwanda, kanisa limekuwa likifanya juhudi za kuzuia migogoro inayoendelea kuwa na nafasi muhimu katika kuleta amani, upendo na mshikamano. Dr. Usengumukiza Felicia anaeleza kwamba kanisa Katoliki limekuwa mshirika muhimu katika juhudi za kujenga amani na mshikamano nchini Rwanda. Katika ujumbe wa Baba Mtakatifu Leo wa 16 uliosomwa na mwakilishi wake nchini Rwanda, Askofu Arnaldo Sanchez Catalani amesema kwamba mawasiliano kupitia mtandao hayatoi habari tu bali pia ni njia ya kujenga utamaduni, yana uwezo wa kubadilisha namna watu wanavyoona ulimwengu na yana nafasi kabisa kubwa katika kuunda mtazamo wa jumla ya jamii. Amesema mawasiliano yanayolenga kujenga umoja wa jamii na kutunza mazingira yatasaidia kutafuta njia na mikakati ya mawasiliano inayozingatia kutafuta ukweli na kuheshimu utu wa mwanadamu. Tukiwa Kigali bado tuambie kwamba mamlaka ya chakula ya dawa ya Rwanda FDA kabisa kwa kuzingatia sheria inayoanzisha pamoja na sheria inayobainisha majukumu, muundo na utendaji wake imefunga viwanda vingine 101 vinavyozalisha vinywaji vya kilevi. Mamlaka hii imesema kuwa katika juhudi za kulinda afya na usalama wa wananchi Rwanda ni FDA ina waarufu wazalishaji, waigizaji, wasambazaji, wafanyabiashara pamoja na wananchi kwa ujumla kwamba imechukua hatua zinazojumuisha kufunga viwanda vinavyozalisha vinywaji vya kilevi vilivyoorodheshwa katika tangazo lake, na pia kwamba imefuta vibali vyote vilivyokuwa vimetolewa kwa viwanda hivyo kwa ajili ya uzalishaji wa vinywaji hivyo kabisa. Aidha, Rwanda FDA imeagiza kwamba vinywaji vyote vinavyozalishwa ni viwanda hivyo kwenye orodha hiyo viondolewe mara moja sokoni.
Rwanda FDA imeagiza watengenezaji wa vinywaji hivyo kuanza mara moja kuviondoa sokoni mara tu wanapoliona tangazo hili. Wamiliki wa viwanda hivyo wametakiwa kuagiza mara moja wasambazaji wa vinywaji hivyo kufanya ifuatavyo: kukusanya vinywaji hivyo kutoka kwa wauzaji kwa yani wa jumla na kuviondoa sokoni pamoja na kurejesha vinywaji vyote vilivyosalia na vile vilivyokusanywa katika maeneo ya uzalishaji. Aidha, watengenezaji wa vinywaji hivyo wameagizwa kuwasilisha kwa mamlaka ya chakula ya dawa na dawa ya Rwanda FDA ripoti ya zoezi la ukusanyaji wa vinywaji hivyo ndani ya siku 3 za tangu tarehe ya kutolewa kwa tangazo hilo jioni ya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2026. Rwanda FDA imesema kuwa kutotekeleza matangazo hayo au maagizo hayo kutasababisha kuchukuliwa hatua nyingine zinazotolewa na sheria na kanuni husika. Aidha, Rwanda FDA imewataka wananchi wanaotumia vinywaji vilivyoorodheshwa katika kitambulisho cha pili kuacha kuvitumia mara moja kwa moja kabisa. Tukiwa Rwanda bado niseme Rwanda pamoja na Sudani ya Kusini, walinda amani wa Rwanda watoa huduma za afya bila malipo kwa wakazi wa Sudani ya Kusini. Walinda amani wa Rwanda wanaohudumu chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini kwa kushirikiana na wenzao wametoa huduma za afya bila malipo kwa wakazi wa eneo ambalo la Dielo lilipo kando ya mto Naili katika jimbo la Upper Nile. Ngoja tumsikilize mwanahabari yetu anaitwa Benjamin.
Walinda amani wa Rwanda wanaohudumu chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini UNMISS kwa kushirikiana na wenzao wametoa huduma za afya bila malipo kwa wakazi wa eneo la Diel lililopo kando ya mto Nile katika jimbo la Upper Nile. Zoezi hilo lilifanyika tarehe 3 Agosti mwaka 2026 wakati wa doria ya kawaida iliyolenga kufuatilia hali ya usalama kando ya mto Nile na maeneo yanayouzunguka. Katika shughuli hiyo, walinda amani walitoa huduma mbalimbali za matibabu ikiwemo uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya kawaida kama vile malaria, huduma za afya kwa watoto pamoja na kampeni za uelimishaji wa afya. Pia waligawa dawa bure kwa wakazi wa eneo hilo. Msimamizi wa eneo la DL Jacob Bithwall aliwapongeza walinda amani wa Rwanda na uongozi wa UNMISS kwa kutoa msaada wa afya kwa wakati unaofaa na unaohitajika sana kwa jamii. Aliongeza kwa kuwasifu wanajeshi hao kwa kuunganisha operesheni za usalama na misaada ya kibinadamu, akisema kuwa hatua hiyo inaonyesha ushirikiano imara kwa kujitolea kwa ustawi wa wakazi wa jimbo la Upper Nile. Kamanda wa kikosi cha Rwanda ndani ya UNMISS, Luteni Kanali Robert Rwajihungu alisema kuwa timu ya wataalamu wa afya iliambatana na kikosi cha doria, jambo lililowawezesha kutoa huduma muhimu za afya kwa jamii ambazo zina upatikanaji mdogo wa vituo vya afya. Luteni Kanali Rwajihungu alisisitiza kuwa hatua hiyo inakisi kujitolea na weledi kwa walinda amani wa Rwanda katika kulinda raia huku wakichangia kuboresha afya na hali ya maisha ya watu walio katika mazingira magumu katika maeneo wanayofanyia kazi. Benjamin Kwizera, Pacistv.
Tumeshukuru sana mwenzetu Benjamin kwa kutufuatilia habari hii. Bado tuvuke Rwanda tuendelee pale Afrika ambapo tukiingia Nigeria, watu wenye silaha wameua watu 12 na kuwateka nyara wanawake na watoto katika shambulio walilofanya usiku dhidi ya kijiji kilicho katika jimbo la Sokoto kaskazini magharibi mwa Nigeria. Wananchi walisema kuwa washambuliaji hao waliingia katika eneo la Jige majira ya saa 5 usiku wa Jumamosi na kuanza kuwashambulia wakazi, huku mashambulizi hayo yakiendelea hadi saa 2 asubuhi ya Jumapili kabisa. Eneo hilo limekuwa likikumbwa kwa muda mrefu na mashambulizi ya makundi yenye silaha yanayovamia vijiji, kuwateka nyara wananchi kwa lengo la kudai fidia pamoja na kuiba mifugo. Msemaji wa polisi wa jimbo la Sokoto, Ahmed Rufai, amesema kuwa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu shambulio hilo. Tukiendelea na habari zetu, ngoja tuvuke ng'ambo kabisa twende Urusi. Urusi imetangaza kuwa watu 7 wakiwemo watoto watatu wameuawa baada ya ndege isiyo na rubani kutoka Ukraine kuanguka kwenye ufukwe unaotumiwa kwa shughuli za utalii kusini mwa Urusi. Watu wengine 40 wamejeruhiwa katika tukio hilo.
Uongozi wa mkoa wa Kayeni Krasnodar umesema kuwa watu 40 wamejeruhiwa katika shambulio hilo usiku, ambapo huku 17 kati yao wakipelekwa hospitalini kwa matibabu. Video zilizotambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha ndege isiyokuwa na rubani ikielekea kwenye ufukwe ambapo watalii walikuwa wakiburudika. Gavana wa mji huo amesema ameishutumu Ukraine kwa kufanya shambulio la makusudi dhidi ya raia. Hata hivyo, Ukraine haijatoa tamko lolote kuhusu tukio hilo. Shambulio hilo lilitokea kwenye ufukwe ulioko katika sehemu inayoitwa sijui Kipo, ambapo katika pwani ya Bahari Nyeusi, eneo linalotembelewa na Warusi wengi kwa mapumziko wakati wa msimu wa joto kama msimu huu. Shambulio hili limefanyika wakati Ukraine na Urusi zikiendelea kuongeza mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yanayolenga miundombinu muhimu na maghala ya silaha zinazotumika katika vita vilivyoanzishwa na Urusi tangu Februari mwaka 2022. Hizo zilikuwa habari ambazo tumeandalia kwa lugha ya Kiswahili, lakini kabla hatujamaliza, ngoja kwanza tuambie nini kuhusu muhtasari wa hizi habari kabisa. Nimewambia kwamba Kigali kuna mkutano ambao wa Katoliki dunia nzima ulioanzishwa tarehe 3 mwa jana, ambapo unaendelea kabisa pale Sainte Famille katika mkutano unaolenga wanahabari na waandishi kuhusu matangazo mengine. Tukiwa Kigali kwamba mamlaka ya chakula na dawa ya Rwanda FDA imefunga viwanda vingine 101 vinavyozalisha vinywaji vya kilevi. Rwanda, Sudani ya Kusini, walinda amani wa Rwanda wanaohudumu chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini wa kushirikiana na wenzao wametoa huduma za afya. Nigeria, watu wenye silaha wameua watu 12 na kuwateka nyara wanawake na watoto kabisa katika shambulio walilofanya usiku dhidi ya kijiji kilichoko katika jimbo la Sokoto kaskazini magharibi mwa Nigeria. Urusi imetangaza kuwa watu 7 wakiwemo watoto watatu wameuawa baada ya ndege isiyokuwa na rubani kutoka Ukraine kuanguka kwenye ufukwe unaotumiwa katika shughuli za utalii kusini mwa Urusi. Hizo ndio habari tulizokuwa tumewaandalia usiku wa leo. Muendelee kutufuatia katika Pacistv. Mlikuwa na mimi mtangazaji Nayebare Winnie. Mungu aendelee kuwalinda.
Pacistv, the number one Catholic television in Africa.
Pacistv.